6, Genesis 6 imesema kwamba na kizazi chote kikatenda dhambi mbele ya Bwana, na Bwana akakiua chote. Aliua kutumia maji. It was a generation of Enoch, and then God started a generation of Noah. Hapo ndio Bwana aliona neema juu ya Noah, akasema nimeanza generation. Bwana Yesu apewe sifa. Na Noah akakuwa akazaa wana, wana wakazaa watu. Tuko Genesis. Uzao ukakuja Ibrahimu, baba wa imani. Listen, nikufunze vitu. Baba wa imani ndiye baba anaitwa Ibrahimu, na Ibrahimu ni baba of Isaac, and Isaac is the father of Jacob, and Jacob is the father of Joseph, and Joseph is the father of David, and David is the father of Jesus, and Jesus is our father now.
Yes.
Pata mzuri kidogo. Now Bwana akaambia Ibrahimu ya kwamba chochote utakizaa kitaitwa taifa.
Ibrahim.
Listen here, umebarikiwa leo kukuja ibada hii.
You will be called a nation.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema chochote unakizaa kinaitwa nini? Taifa.
Taifa, nation.
Chochote Abrahamu alikuwa anakizaa kilikuwa kinaitwa taifa.
Taifa, a nation.
Ina mikono, sema mimi ni taifa.
Mimi ni taifa.
Ah, jamani, mnaipata mzuri? Are you getting very well? Now Ibrahimu akazaa Isaka ni taifa.
Taifa.
Remember the time Rebeka ako mimba. Maandiko na Rebeka akaenda kuambia Mungu, Mungu, niko na watu, kitu kinapigana kwa tumbo langu.
Watu wa Israeli.
Mungu alimjibu akamwambia, ni mataifa mawili yanapigana, ni mataifa mawili yanapigana.
No.
Beba mataifa kuanzia leo. Carry the nation in your life. I'm coming to Jesus. Hakumwambia ni watoto, alisema mataifa mawili.
Ni mataifa.
Taifa mawili kuwa ni Yakobo na Esau, na akasema kwamba taifa kubwa litatumikia taifa ndogo, kumaanisha taifa ndogo ni kubwa kuliko taifa kubwa. Yakobo ni zaidi ya Esau. Niko nasema wewe ni zaidi ya wale nyumbani. You are the nation. You are the nation.
Taifa.
Ninaomba wenye wanapata mimba mwaka unaokuja wazae mataifa. Abakakabo. Sema wangu ni taifa. Na sikiza hii, niko nakuja uzao wa Yesu. Yakobo naye akaondoka akafika kwa Labani, akatafuta mapenzi, akatafuta love, lakini Labani akabadilisha upendo wake kwa miaka 14. Listen, I teach you the gospel and the genealogy of Jesus. Yakobo alitaka akifika apewe mke aende, lakini Labani Bwana akamfungua akasema kwamba huyu akioa arudi kwao saa hii, ndugu yake atamuua, maana ni mataifa mbili. Now, wacha nirudi nyuma kidogo. Abrahamu alikuwa na watoto wangapi? Wangapi? Isaka na Ishmael. Wangapi? Ishmael and what? Isaac. Now, Ishmael alipataje taifa? Alipoenda kwa msitu wamemfukuza, na maandiko yanasema Bwana akamwambia Hagai, usilie ajili, maana nimepatia mtoto wako taifa.
Lake ni Ishmael, yeye ni taifa. Sasa labda mtu amefukuza mtoto wako, ulipata nje ya ndoa ama ulipata ukiingia kwa hiyo ndoa, huyo mtoto nimembariki ni taifa. Au hujanipata? Nasema ni taifa. Ninyi hamuelewi. Ismaeli akawa taifa. Listen, Isaka hatukuona uzao wa Ismaeli, lakini utauona mbele. Isaka akazaa mataifa mbili, Esau na Yakobo. Nao angalia, Yakobo akaenda kwa Labani, akakaa akililia mke wake miaka 14, 14. Listen, wa kwanza akapewa Lea, wa pili akapewa nani? Rachel. Maana ya Lea ni nini? Lea ni responsibility, anatunza. Yakobo angempatia upendo kama hakuna mtu wa kumtunza. Sasa kama kuna mwanamke aliyekuwa anatunza Yakobo, alikuwa anaitwa Lea. Kuna mwanamke mmoja anaweza kuja kwa nyumba yako, anakutunza tu, anakuliza tu. Hiyo ni responsibility. Lazima usome responsibility kwa nyumba yako. Mtu asema amina. Lea alikuja responsibility. Ukiona watoto wa Lea kupata, walikuwa na majina tofauti, walikuwa na majina tofauti. Lea alikuwa anaomba tu mzee wake ndiye akuja akuwe na yeye kimapenzi apate mwana. Alikuwa anaomba, maana kazi yake ilikuwa ni kutunza Yakobo. Wakati sasa Yakobo aliachilia Rachel, Yakobo akasema asante, na Labani akamwambia sasa, nimekupatia love. Maana ya Rachel ni love, akampatia upendo. Yakobo akatulia, na Labani akamwambia Yakobo, sasa nakuomba, nimekupitia upendo wako, nifanyie tu tena miaka 7 na uende. Sasa hiyo miaka ingine alikuwa anafanya ilikuwa miaka ya kikazi, lakini 14 ya kutafuta mke. Ndio nikauliza watu, nimwambia, wewe ndoa yako ulitafuta na miaka yaani swali ni baya. Wewe ndoa yako mwenye umeoleka ulitafuta na miaka gani?
Miezi kadhaa tu.
Si ni miezi, wiki kadhaa.
Eh, eh.
Ona vile mnaletana kipindi. Mama unaona? Hata labda kuja na mzee asubuhi imekuwa kuvutana, wewe twende wewe nao. Mnavutana kipindi, maana ilikuwa tu mwezi mmoja wa pili unaenda.
Hata siku.
Inua mkono useme amen. Hapana, sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nani amekashika na ni Christmas? Haleluya. Nataka niende haraka niwaachie mwende nyumbani. Lakini pata kitu hapa. Yakobo alivyoondoka, listen, niko kwa Yesu. Alivyoondoka, maana kwamba miaka 20 ilipofika akasema sitafanya tena. Alitoroka kwa Labani, alitoroka, hakuenda ati ametembea, alitoroka. Akaenda. Alivyoenda na malaika akakujia usiku Labani ya kwamba ukimfuata usimfanye chochote. Chukua vilivyo vyako na urudi. Ukimshika nitakuua. Maana malaika Yakobo alikuwa ametoa kwa njia ako nayo. Malaika ako nayo. Unajua usipotembea na malaika wewe ni bure. Inatakana mchungaji wako akwambie kwamba receive the anointing of angelic anointing. Yaani mahali unatembea, unatembea na yule malaika wako. You are protected. Na niko naomba kabla kesha tarehe 31 pokea neema ya malaika wako uvuke nayo. That is angelic guidance. Unajua without an angel you never move. Pokea neema ya mwaka ambao unafika hiyo. Haleluya. Tulia chini. Unajua without an angel siwezi kuambia mtu akapona. Lazima nikuwe na malaika wangu. Malaika huyu wa kanisa lazima akuwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Labani alipofika kwa Yakobo akasema usimshike. Ukimkuza ukimdhuru, nitakumaliza wewe na uzao wako.
Labani akamwambia basi nipe vinyago vyangu niende. Na Yakobo akasema mwenye amebeba vinyago vyako akipatikana auawe ama chukua uende. Anasema kwamba hiyo wakati Rachel alikuwa mjamzito, akienda amebeba mimba, akashuka kutoka kwa farasi, baba yake akaona vinyago vyake, na Rachel akazaa mtoto anaitwa Benjamin. Rachel akamwambia jina lako litaitwa Benoni. Anaitwa nani? Benon. Na Roho anasema kwamba na Yakobo akakataa, akasema hutaita mtoto wangu Benon, maana Benon pain, uchungu. Akabadilisha akasema ita mtoto wangu jina Benjamin, kumaanisha mtoto wa mkono wangu wa kuume, my right hand son. Mwanamke wa mama umeweka watoto wao majina machungu, wanaumia kwa sababu ya jina, unless you change jina. Ndio Mose abarikiwe, ndio Mose aoe. Acha nikwambie, ndio Mose aoe, ndio Mose abarikiwe, ndio Mose ashike kama mtu. Usipobadilisha jina Mose, watu wateo never. Na mimi nimeongea, umepea mtoto jina la kumbebesha. Benjamin alipoona kwamba ameitwa Benon uchungu, akasema that name should be changed. Akasema aitwe Benjamin, kijana wa mkono wangu wa kuume, kumaanisha nikitembea anatembea mkono wangu wa kulia. Usipobadilisha mkonyi, mkonyi watu waliokufa kitambo, mkonyi hawakufaulu chochote, mkonyi walikufa bila shamba, mkonyi walikufa bila wanawake, mkonyi walioa wakazaa watoto bila mkonyi, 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 mkonyi. Usipochange mkonyi, mkonyi atakuwa mkonyi na akuwe mkobero.
Mkobero ni nini?
Ninakwambia, naambia mzee, asipobadilisha mtoto wake anaitwa Diana. Diana haolekani. Diana ni mafuta. Diana ni pepo la baharini. Ni nani anajua msichana anaitwa Diana kama ameoleka? Inua mkono. Inua mkono. Niko na Diana moja wakina Ana hapa ng'ambo, hapa haoleki. Ametumia za Christmas, haoleki. Niambie jina Diana ambaye ameoleka. Nothing. Waka ameoleka lakini ndoa yake asubuhi ako kwao, Jumamosi kwao. Wakikaa mzuri mwaka next year January anakimbia nyumbani na kusikati anakuja Diana. Unless you change the name of your daughter. Ni wachache tu wanasikiza mambo kama haya, lakini wengi wanapuuza. Wakianza kutembea makanisa utamwona ako Mombasa kwa TV na kamba ya kondoo ati niombee. Maana upate revelation. Nikienda kwa Ezekiel nitaona Mungu. Utahangaika na taabu yako, viatu itaisha yote usipomjua Mungu kivyako. Akaona mtoto wangu atakufa basi atabeba mauchungu. Mama, labda ulipokuwa unazaa mtoto wako wa tumbo machungu, nikizaa huyu shetani huyu nitaachana na hii boma niende. Wewe mwenyewe uliongelea mtoto wako akiwa kwa tumbo maneno, lakini haujaielewa. Toa hayo maneno, mtoto wako aende mbali. Eh? Akapitwa na askari mara hiyo hiyo. Wapendwa, huwa nawaambia hii mambo kwa njia fulani. Huenda jina lako Masenge linakusumbua. If we cannot change our names, jina lako ni gani? Naomi nani? Mora ni nani kwenu? Hakuwa alikuwa na ndoa na ikavunjika vile wewe nao kuna ndoa ikavunjika na hivyo. Muishi hivyo. Sunisalimia nimalize ibada maana muda mnakasirika. Kuna mtu anasoma kitu. Na akasema Mwana huyu hataitwa jina la mama yake, ataitwa jina langu nalijua. He is the last born, mtoto wa mwisho. Atasikiaje mauchungu? Ndio uweke jina, tafuta maana na uliombee. Jina la kuja generation tu inakuja, wanaenda mnaona muita. Uchinde mbele umepanda kitu kinaenda kusumbua mwana. Lakini siko kwa hiyo vitu, niko kwa Yesu Kristo. So sema amen. Now Benjamin alipozaliwa, mama yake Rachel akafa hapo. Maandiko yanasema kwamba Bethlehem is a blessed city. City ni mahali pa baraka. Yerusalemu haiwezi enda na uchawi. Na Rachel alikuwa amebeba uchawi aingie nayo ndani. Bwana akasema hautaingia na vinyago, na kumalizia Rachel akakufia hapo hapo hapo. Hakuingia, maana Yerusalemu ni mji mtakatifu, hawezi kuingia na vinyago. Alijua akiingia na vinyago vitaharibu, akasema kaa huko, na akakufia. Aliyeingia ni mwana mdogo. Sasa ukiona mtoto amezaliwa na ako incubator, si wewe wa kwanza. Wa kwanza alikuwa Benjamin. Alizaliwa hakunyonyeshwa na mama yake. Wewe kama ukuona mama yako, wewe ni Benjamin. Haukuona mama yako, haianzi leo, ilianza kitambo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Now I'm coming now. Yakobo ninasema ni taifa. Walipofika hapa, niko kwa Yesu Kristo. Maana kwamba Yesu alitoka kwa genealogy of Jacob. Tukuje Esau. Esau na Yakobo walikuwa wamepitana, hawasikizani. Yakobo akifika akisema mali ndio hii, Esau akasema sitaki mali yako. What I need, I have a lot. Nenda zako. Esau akatravel. Kumbuka Yakobo akawa na mtoto anaitwa Yusufu na alimpenda. Ndugu zake wakamuonea wivu, wakakuja kumuuza, wakamweka kwa shimo. Hii shimo aliweka, kuna watu walikuwa wanatoka Western wanaenda mashariki wa Misri, walikuwa the Ishmaelites, wa Ishmaeli. Nao angalia, na Juda akasema tusimue, tuchukue, maana Juda Biblia inasema kwamba yeye ndiye fimbo ya uongozi na ndugu zake watamuinua. Na akasema Ruben, wewe ni mkubwa sawa, lakini tusiue ndugu yetu, tumuuze kwa hawa watu. Anawauza Ishmaelite. Now who are the Ishmaelite? Ishmaelite ni mwana wa Ibrahimu anaitwa Ishmaeli, na wanachukua mjukuu wa Ibrahimu wanamuuza kwa wajomba wake. Hujanipata mzuri? Wanauza Yakobo kwa taifa la Ishmaeli. Sasa Yusufu hakuumia, maana alikuwa ameenda kwa wajomba wake. Alikuwa ameenda kwa taifa la mjomba wake, babu yake Ishmaeli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So, alipoenda maana Yusufu akapelekwa kwa nyumba ya Potifa. Potifa ni mtoto wa kwanza kwa mtoto wa Yakobo wa kwanza. Sasa Yusufu anaita Potifa ni mjomba. Sasa Yusufu alikuwa kwa nyumba ya mjomba. Mikono hivi jamani. Haleluya. Na vile mke wa Potifa alikuwa anataka afanye mapenzi na Yusufu. Yusufu akasema siwezi kufanya mapenzi na mke wa mjomba, nitakataa. Kilichofanya Yusufu akataa, maana huyu ni mke wa mjomba. Maana Yusufu alikuwa anatafuta uzao tofauti, si wa jamii. Lakini sasa nini? Mnaelewa kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono sema amen. Mnaelewa kweli? Now Yusufu, Bwana akasema hivi. Yusufu akaishi, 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 akafa. Na kukufa kwake akasema, hata kama mtaishi miaka ngapi, najua mtarudi kwenu. Sitaki mrudi haraka. Kwa sababu nini? Waisraeli wangerudi haraka kwao, Wangezaana wao kwa wao. Bwana alikuwa anataka wakae miaka 400 ili wazaane na ukoo mwingine, si ukoo wao. Ilipofika 400, Bwana akasema generation 10 imefika. Sasa in 10 generation kumaanisha wamezaa kutoka nje, wametoka. Ibrahimu akitaka Rebeka alimwambia shika pacha yangu, nenda nitafutie nchi ya mbali. Akatafuta mke mbali. Hivyo ndivyo huwezi kuoa mtoto wako, huwezi kuoa mjomba wako, huwezi kuoa anti yako. Ilianzia hapo, ondoka.